Serikali inatarajia kuanza kujenga nyumba mpya zaidi ya 70 za wakazi walioathiriwa na mabomu yaliyolipuka Februari mwaka huu kwenye kambi ya jeshi Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam baada ya kukamilika kwa kazi ya uthamini wa athari za mabomu hayo. Tupate taarifa zaidi.
Kaimu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Sadiki Meck Sadiki amesema kwamba matayarisho ya ujenzi huo yaliyofanywa na Jeshi la Kujenga Taifa JKT yamekwisha kamilika, ikiwa ni pamoja na kuanza kwa kazi ya ufyatuaji wa matofali, ambapo kinachofanyika hivi sasa ni kuwa wataalamu kukagua aina ya nyumba zitakazohusika kwenye ujenzi huo. Bwana Sadiki alikuwa akizungumza baada ya kukabidhiwa jengo la wadi ya wazazi ya zahanati ya Kivule katika manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam.
Wanaangalia sasa nyumba, na hasa kwa nyumba zile ambazo itabidi zijengwe upya. Ziko nyumba 73 zile zilizoanguka kabisa. Sasa kutokana na agizo la Rais, hizi zitapashwa zijengwe upya, lakini zinajengwa kama zilivyokuwa. Maanake wengine walikuwa nadhani labda tutakuja na ramani zingine mpya kabisa, labda za national, kama za National Housing au TBA. Hapana, tutakavyozijenga au zitakavyojengwa, zinajengwa katika uhalisia wake.
Awali akitoa taarifa ya hospitali hiyo, mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Bi Sofia Koko alieleza kuwa pamoja na ukarabati uliofanywa na TBL wa gharama ya shilingi milioni 30, zahanati hiyo bado inakabiliwa na uchakavu wa majengo la wagonjwa, nje mifereji ya maji taka na ukosefu wa huduma za umeme na maji, hali inayoathiri utoaji wa tiba kwenye zahanati hiyo.
Katika jengo la wazazi tunashukuru sana kwa yote haya aliyoyafanya, kwa sababu mpaka sasa hivi jengo la OPD lilivyo, kwa kweli tunamuomba hata Mwenyezi Mungu ashushe bomu lingine kusudi lile liweze kufanana na lile la leba, kwa sababu lile limekuwa katika hali nzuri ya kufanyia kazi. Kwa kweli ni kitu kibaya kukiomba, lakini kutokana na jinsi walivyotutengenezea, kwa kweli tunasema wamejitahidi, na kama natusikia kilio chetu, kwa kweli waweze kutusaidia na hapa OPD.
Ila kwa upande wa TBL, kitu ambacho sisi tungeweza kukifanya kama moja ya sehemu ambayo kwa sasa hivi tunatilia mkazo ni upande wa maji. Tutaliangalia hilo, na mimi ombi langu kwenu, na mkuu wa mkoa yuko hapa, naomba naye atusaidie umeme.
Milipuko ya mabomu kwenye kambi ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Gongo la Mboto ilitokea Februari 16 mwaka huu na kusababisha vifo karibu wa makazi na mali nyingi za wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Kutoka Dar es Salaam, Saidi Makala.